Hakikisha unatumia uwezo, kipaji na taaluma yako ya mchezo huu kuhakikisha hutaiangusha hii bendera. Unaibeba hii bendera. Unatakiwa uwe na discipline ukishakabidhiwa hii bendera. Kuwa na nidhamu ya mchezo unaokwenda kucheza kule. Ni fursa moja kubwa sana ambayo huenda hutakutana nayo tena, na huenda umekutana nayo kwa kuwa ni mchezaji wa timu ya taifa ya cricket. Lakini ungekuwa tu mtu mwingine huko mtaani, hii kitu kwako ingekuwa na kupita tu. Unaona wenzako wanafanya shughuli, wanakabidhiwa bendera, wanaagwa, lakini wewe umepata hiyo fursa. Ni kipaji Mungu amekupa ambacho kimekuwezesha leo kuja kukabidhiwa hii bendera. Tukikukabidhi hii bendera, maana yake urudi na ushindi. Watanzania watakuwa wanakaa huku nyuma, wanajua walikupa hii bendera, isirudi tupu. Ikirudi tupu, tumefeli. Sasa sisi Watanzania sasa hivi tumechoka kufeli. Kwa hiyo jamani, naomba mwende mkafanye kazi. Watanzania zaidi ya milioni 60 tuko nyuma yenu, serikali iko nyuma yenu.
Maandalizi ilikuwa vizuri, tulianza mwezi ujao, mwezi uliopita, na kabla tulifanya wiki 3 kabla hiyo, baada ya hiyo tumeenda Kenya, tumekaa pale siku 10, tumecheza mechi 5 na tumejifunza sana, na mimi naona kwamba sisi tuko prepared kuenda kucheza Malaysia. Kwenye hii tournament kuna timu 8, timu 8 zimegawanywa kwenye group mbili, A na B, na kwenye group yetu kuna Malaysia wenyewe host, kuna Bahrain na kuna Vanuatu. Group nyingine kuna Italy, Saudi Arabia, Kuwait na bado timu moja, so tuko wanane. Na from hizo tutakuwa tunacheza mechi kwenye group zote, tutakuwa tunacheza mechi tatu tatu timu moja, na kwenye hii timu tatu from each group wataenda mbele, so itakuwa super sixes. Sasa kwenye super sixes timu 4 wanaenda kuqualify. So timu 4 tukiqualify tunaenda kwenye next stage, which is World Cricket League Challenge.
Tumepata mechi tano za kirafiki ambazo zimetuwezesha kuimarika zaidi katika kila nyanja ya miundombinu ambayo kocha alitutengenezea, na tunaahidi vizuri Watanzania kwamba tutaenda kupambania na tutarudi na ushindi na kufika katika stage nyingine na kuqualify pia.